Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa walimwengu wote. Na rehma na amani zimshukie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, familia yake na masahaba wake wote. Ndugu yangu mpenzi, maisha haya siyo tu safari ya muda mfupi, bali ni maandalizi ya yale tutakayoyaacha nyuma. Urithi wetu wa kweli si mali wala cheo, bali ni matendo mema tunayoyapanda leo. Mtume amesema, mwanadamu akifa, amali zake hukatika isipokuwa katika mambo matatu: sadaka inayoendelea, elimu yenye manufaa, na mtoto mwema atakayemwombea. Huu ndio urithi wa kheri. Mali huisha, nyumba hubomoka, heshima ya dunia hupotea, lakini sadaka, elimu na malezi mema huendelea kuvuma hata kaburi likiwa limefungwa. Jiulize leo, ni nini watu watabeba kutoka kwako? Je, watakukumbuka kwa msaada na dua au kwa majeraha ya dhambi ulizowaachia? Chagua sasa, jenga urithi wa kheri. Urithi pekee usioharibika, urithi unaokusindikiza mbele ya Mola wako mwingi wa rehema.
Asante kwa kutazama SoulReflection. Endelea nasi kwa hekima zaidi, mawaidha na malezi ya kiroho.